Nani kutokea kipande kipi?
Naitwa Elias Yohana kutokea Keko.
Keko.
Keko wote tunatoka.
Jina?
Dennis Yohana.
Official Barandaji hapa.
Okay, nyie ni mashabiki wa Yanga, leo mmekuja kuicheki timu yenu. Mmeacha shughuli zenu wote. Kitu gani ambacho kimewahamasisha leo kuja kuicheki Yanga?
Kwanza ni mwendelezo wa kufanya matokeo mazuri kwenye michuano mbalimbali ambayo tunashiriki msimu huu na msimu uliopita. Kwa hiyo sisi tunaamini Yanga ni timu bora kwa sasa na tunacheza mchezo bora katika siku ya leo na tunacheza na Al Hilal ya Sudan. Kwa hiyo sisi tumekuja kushangilia timu yetu, kusapoti kama nilivyosema, wanachama wote na mashabiki tujitokeze kwa wingi na tunakuja kusapoti timu yetu na tukiamini tutapata ushindi mzuri kuelekea mchezo huu.
Okay, mnaamini mtapata mchezo matokeo mazuri kuelekea mchezo huu wa leo. Labda unadhani mchezo huu wa leo unabebwa zaidi na nini? Wachezaji waende na nini uwanjani?
Wachezaji wao kazi yao ni kucheza na kupambana, wapambane kwa ajili yetu sisi na mashabiki wote nchi nzima. Sisi tumekuja kuwa support, kuwapa nguvu ili wapambane zaidi tuweze kupata matokeo mazuri.
Okay, nataka unipangie kikosi chako leo. Kile first 11, japo mwalimu naye ana cha kwake, lakini wewe unadhani first 11 ipi ikianza pale dakika 45 za kwanza mnaenda mkiwa na ushindi, au hata kama itacheza dakika 45 za pili basi nyie leo mnaenda kuua mtu?
Sawa, mimi kama mimi kwa muono wangu mimi naona golini aanze Djigui Diarra na namba 2 acheze Juma Shabani, namba 3 acheze Kibwana Shomari na namba 4 akae Dickson Job, namba 5 akae Bakari Nondo Mwamnyeto na namba 6 leo acheze Yannick Bangala kwa sababu Yannick Bangala amekuwa vizuri sana katika eneo hilo. Kwa hiyo namba 7 mimi nitamweka Jezi Morocco na namba 8 nitamweka Shwaboy, namba 9 kama kawaida mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele, namba 10 nitamweka Faisal kwa sababu nitataka kumpumzisha kwanza Aziz Ki ambaye ameingia hivi karibuni. Kwa hiyo namba 10 nitamweka Faisal, 11 Faridi Musa kama kawaida. Naamini mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza tuna uongozi wote kuanzia goli moja kuendelea.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie kwa upande wa Al Hilal. Al Hilal tunaona katika mitandao ya kijamii wao wamekuwa ni watu ambao hawaonekani kuwa na pressure kubwa sana, lakini pia wameonekana ni timu ambayo imejiandaa vizuri mpaka sasa hivi kuweza kuikabili Yanga, kwa sababu tunaona hata vile ambavyo wanaposti waonekana kama wako happy kufika Tanzania na kumaliza huu mchezo mapema. Unadhani huu mchezo wa leo utakuwa ni mwepesi kama vile ambavyo mashabiki wenzako wa Yanga wanafikiria?
Mchezo in such hatakuwa mwepesi sana, ila Al Hilal kuwa na furaha Tanzania ni utamaduni wa Tanzania kwamba kila timu inapokuja Tanzania, nchi ni nchi ya amani, huwaga hatunaga matatizo na nchi za ukanda ambao unatuzunguka sisi. Ila ukizungumzia kimchezo, Al Hilal wana quality ya mchezaji mmoja mmoja nzuri, ila kwenye team organization bado haijaa vizuri. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo tunategemea kupata matokeo mazuri tu kutokana na timu ambayo tuko nayo Yanga kwa sasa hivi ina quality kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini katika organization bado pia iko vizuri. Kwa hiyo Al Hilal wana kazi kubwa sana kufanya ile kuhakikisha kwamba wanapata chochote, na sioni kama wanaweza kupata hata alama moja katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni Yanga ambayo tumejipanga kuanzia nje ya uwanja, ndani ya uwanja, quality ya mchezaji mmoja mmoja individual, lakini team organization iko vizuri pia. Kwa hiyo tunategemea matokeo mazuri sana kutoka kwa wananchi.
Kipindi cha nyuma Simba walipokuwa wakicheza hapa Benjamin Mkapa, timu ikiwasili tu Tanzania, mashabiki wa Yanga mnaenda kuipokea kuisapoti kwa 100% impige Simba. Lakini juzi imekuwa tofauti, mashabiki wa Simba wajaenda kuwapokea Al Hilal. Hii inaleta taswira gani kwa mashabiki wa Yanga? Mnaonekana kama mkichochea zaidi Simba kama asifanye vizuri katika michuano hii, lakini wao wamekuwa tofauti kidogo na nyie. Unadhani hii inaleta taswira gani kwenye soka la Bongo, lakini pia kwenye timu yenu ya Yanga?
Tunaweza kusema ni ukuaji wa mpira wa Tanzania kwa sababu walichokifanya ni kitu kikubwa, na sisi tutajifunza kwa hicho ambacho wamekifanya kuonesha support kwamba hii ni michezo ya kimataifa, tunahitaji kuwa kitu kimoja kama taifa, kuwakilisha taifa vizuri. Kwa hiyo Simba walichokifanya ni kitu kizuri, kusupport kama mwana michezo, mwana football wa Tanzania ni kitu kizuri. Lakini pia tunawaahidi hata wao kwa sababu kesho nao wana mchezo huku ugenini, tutawapa support japokuwa ni ngumu sisi kuwepo kule, ila tutafanya kile ambavyo inapaswa kufanywa kuwapa support kama Tanzania kwa sababu wanawakilisha Tanzania.
Okay, sasa basi mimi naomba mkaenjoy tu. Najua tiketi tayari mnazo.
Basi poa. Uhakika mzee.
Basi na no.
Dedication kwa Mr. Ibenge,
Sawa.
anaweza kuangalia hii kitu.
Inasemaje dedication yako?
Hii dedication inasema kwamba Mr. Ibenge, I know anatufahamu sana, sawa, lakini tutampiga kama ngoma. Si unanielewa? Atapigwa kama ngoma. Sio chini ya 3 leo mzee. Nimeshaahidi pale 50,000. Tukishuka Chini ya goli 3 leo. Nakujua wewe jamaa, nakujua sana. J&R Mtita nawajua. Nitafute baadaye kama dakika 90 zikiisha tujawapiga 3 na 50,000 yako.
Umekuwa na confidence gani ya kuongea hivyo?
Kwa sababu ubora wa klabu ya Yanga sasa hivi, unajua sio kwenye pichi, sio uongozi, sio kila idara mzee. Nasemaje limeshuka pale. Kwa hiyo yani tupo vizuri wa kila idara. Yeah.
Uhamasishaji wako lakini uko tofauti kidogo baba, tunakuona ni mtu ambaye
Of course, na jezi hapo usione hivi, ila tuko sasa hivi kuna sehemu nataka niende hapo mara moja, that's why nimevaa kwanza hili shirt. Yeah, lakini tupo vizuri sana mzee.
kitaa gani unatokea mzee?
Mimi niko hapa hapa Sabasaba tu hapo. Kwa hiyo karibu sana.
Tunakufahamu kama nani?
Mr. Medi. Yeah, Medi Yanga.
Medi Yanga.
Naam.
Medi Yanga umetisha sana. Kwa hiyo huu ni
Na hii jezi na nini? Tunadhani kwenye matangazo unaona wale jezi za Simba, sijui Azam, sijui nini zipo pale. Miongoni mwao na mimi nipo pale. Kwa hiyo unajua sisi ni wananchi kindakindaki. Yeah. Kama unacheki matangazo ya hii mechi, nadhani kila siku unajua, unaona, yeah, ndo mimi nipo.
nakupata.
Yeah.
Nakupata. Lakini Mr. Medi, leo tutegemee pia kuona mashabiki wengi wakiisupport ya Al Hilal.
Yeah.
Mashabiki wa Simba wamekuwa upande wa mashabiki wenzenu wa Yanga wanasema ni Waarabu mchongo, wanakuja kuwasapoti Al Hilal.
Yeah. Yeah.
Wewe kwenye hili una maoni gani hapo?
Mpira sio adui, unaona, na tunatakiwa tuendelee zaidi kimpira. So unajua sio washabiki, sio wachezaji wenyewe. Mimi nawakaribisha, lakini watakuja kuaibika humu ndani. Yaani unajua ile mpira ukishaisha watatoka vichwa chini. Yaani lazima watakimbia. Yeah, ila tusiwapige, tusiwafanye chochote, tuwaache wakae washangilie, lakini baada ya dakika 90 kuisha wataanza watainama vichwa chini, lakini naamini ushindi upo upande wetu.
Okay.
Yeah.
Nipangie kikosi chako cha leo. Najua mwalimu pia na kikosi chake. Lakini kwa hisia zako.
Oja, nilikuwa nafuatilia Wasafi kama akina Ahmed Abdallah, akina nani, wote wanakwambia kupanga kikosi kwenye mechi kama hii, sawa, na haujui uhitaji wa Nabi upo vipi, ni ngumu sana, tusije tukajidanganya. Yaani kwa game kama hii ni ngumu sana kwa sababu kile kikosi ni kipana. Kwa hiyo mimi nitasema nipange kikosi lakini nitajidanganya. Mimi naamini kikosi ambacho kitapangwa na Nabi ndio kikosi sahihi na lazima tutashinda hii game.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.